Wimbi la mastaa wa Bongo kuongeza shepu linazidi kushamili na hii ndio LISTI ya mastaa wa kike ambao wameongeza shepu. Namba 5 itakushangaza. Hamisa Mobetto, haijulikani kipindi gani alienda Uturuki kuweka shepu, lakini ilikuwa ni ghafla sana kumwona Hamisa na shepu lile, wakati watu walikuwa wanajua shepu lake la mwanzo, na walichukua picha za zamani kufananisha na picha baada ya yeye kuweka shepu, na alipoulizwa alikana kuwa hajaweka shepu bali amenenepa tu. Mwanadada mwingine namba 2 ni Sishikiki. Ni mwanadada mrembo na ni mfanyabiashara kutoka Tanzania, mtu ambaye akiulizwa kuhusu shepu lake pia hukataa katu kuwa hajaweka, lakini bwana shepu la kuongeza linaonekana hata kwa macho. Namba 3 ni Mona Love. Alituonyesha safari yake ya kwenda Uturuki kwenda kuweka shepu na aliweka watizii mioyo juu kuona matokeo baada ya surgery. Safari yake ilikuwa na majanga mengi mpaka kufikia kupona, lakini kwa upande wake imekuwa tofauti. Yeye alisema anapenda sana kuwa na makalio na alifanya hivyo. Alikaa Uturuki kwa muda mrefu sana kuliko kawaida mpaka kufanikiwa kurudi nchini. Watu wengi walimpongeza na wapo waliomponda na kumsema sababu yeye ameokoka, haoni kwamba anamkosea Mungu. Namba 3, Aunty Ezekiel ni mmoja ya mastaa ambao amesikitisha sana mashabiki zake kutokana na maamuzi yake ya kuongeza shepu, sababu before alikuwa na shepu nzuri sana na maswali yalikuwa mengi kwa nini ameamua kuongeza. Though maneno yamekuwa mengi sana kutokana na muonekano wake wa sasa kuwa sio mzuri na hauvutii. Kuna picha ilitrendi sana mtandaoni hivi kati, shepu yake haikuonekana vizuri kama ambavyo watu walitegemea. Nicole Joyberry, mfanyabiashara na mwanaharakati ambaye watu wengi wamemjua kutoka kwenye tamthilia ya Huba na lifestyle yake kwa ujumla. Aliwahi kufanya interview na waandishi wa habari walipomuuliza kuhusu swala la kuongeza shepu, alisema ni kitu anapenda sana na huko mbeleni akipata pesa ataendelea kufanya surgery nyingine zaidi, ukiachana na hiyo ya kuongeza shepu, kupunguza tumbo na kuongeza matiti. Yeah, that's all for today. Lakini hebu tuongee kidogo, kwa nini wimbi la wanawake kuongeza shepu linaendelea kushamiri? Unahisi sababu ni hawajiamini au wanapata pressure kutoka kwa mashabiki zao na watu wao wa karibu, na pia kuna ile au wanapata body shaming kwamba mwanamke ambaye hana shape havutii. Yeah, drop your comment bila kusahau kusubscribe our YouTube channel ni Clouds Media.